Mtoto mwari unamkuta anatembea hivyo, au mama ambaye kesha kuwa mjane anatembea kama jongoo alopakwa mafuta taa, kama jongoo alomwagiwa mafuta taa. Jicho hilo, jicho linamwambia ba mkubwa moyo, hebu wewe hujaona, mimi ndo niliona, wewe uko ndani, habari ziko huku nje. Moyo ukishapata vitu kweli, kwambia huyo alopita kiboko yake. Eh bwana, moyo usifanye masahara. Sasa mie si tatizo, lakini huyu bwana mwenzangu ulimi naye kanyamaza kimya. Bwana ulimi vipi? Nishakuwa ripoti huku na bwana macho kwamba kuna kitu si cha kawaida. Bwana ulimi unasemaje? Ana mimi sinyamazi kimya. ALOO DADAEE, tunamsikia ALOO DADAEE, unatupa. Bwana ulimi anaambiwa he, ndo hapo hapo, kwa sababu na mimi nitafaidika. Nani anasema hivyo? Ba mkubwa sasa anasema hivyo, na mimi hapo nitafaidika. Piga ua ulimi, toa maneno yako yote, na mimi nichukue ngoma. Basi tunamuona yuko tayari kumfuata mwanamke hata kama anakwenda nungu, na mwanamke akiona anafuatwa naye anaona hapa kweli huyu bwana. Ina maana wanawake wote, kwa sababu kawaida mwanamke akifuatwa kinyume na sheria, kama anafuatwa na mwanamume, hujiona wale wanawake wenzio wote si wazuri, mzuri yeye. Shafika kufuatwa kama hivi, bila shaka mie kiboko yake mie hakuna. Basi hujidai kama kidogo makeke, hujideka hataki, hujifanya kama mgumu. Mara unamwona huyo tayari ndio lengo lake tu. Mwanamke baadhi yao anapovaa nje nguo za kutamanisha, lengo lake afanyiwe zinaa tu basi, kwa sababu yeye mwenyewe kashakuwa ni mtangaza zinaa na yeye mwenyewe ni mfanyaji wa zinaa. Kwa hiyo mwanamke asitarajie kuikwepa dhambi ya zinaa hali ya kuwa hataki kujistiri, asitarajie hilo, ataingia tu kwenye dhambi ya zinaa.